Ndugu mabibi na mabwana, yule mgeni wetu wa heshima kwa ajili ya tukio hili la kipekee ndo anawasili muda huu hapa katika eneo la tukio kwa ajili ya kufanya ufunguzi au ku launch kile kitu ambacho kimepangwa kwa siku ya leo. Tunavyoshuhudia sasa hivi gari ndio inawasili ya mgeni wetu wa heshima. Jaribu kutazama gari hii hapa. Ndo anawasili hivi taratibu namna hiyo. Kwa hiyo naamini huko ndani mambo yako moto moto kabisa. Mgeni wetu wa heshima ndio anawasili hapa na atapokelewa na wenyeji wetu. Sogea kwa huku, piga picha yetu, sogea kwa huku uweze aweze kumchukua vizuri hapa. Namna hiyo, namna hiyo, taratibu namna hiyo. Mgeni wetu ndio anawasili namna hiyo. Taratibu namna hiyo anawasili hapo akiwa anapokelewa na wenyeji wake kwa ajili ya kufanya shughuli hii nzito siku ya leo. Namna hiyo, karibu sana. Tunaelekea ndani moja kwa moja. Tunaelekea ndani moja kwa moja. Safi kabisa, tunaelekea ndani moja kwa moja. Tukio hili sio jepesi, ni zito sana kwa siku ya leo. Safi. Na muda sio mrefu tutakuwa live kwa ajili ya kushuhudia. Karibu sana. Karibu sana. Karibu. Aha. Karibu sana. Namna hiyo utaketi hapo. Mwenyeji wetu atakaa hapa. Najua mlikuwa mmetusubiria kwa muda mrefu. Sasa tukio letu tunaenda kulifanya hapa na mtafahamu ni kitu gani ambacho kinafanyika hapa kwa siku ya leo. Na
African Kitchen ni nini? African Kitchen ni watoa huduma ya chakula na vinywaji katika viwango vya kitaifa na kimataifa. Tunapatikana mkoani Arusha, karibia na mnara wa saa kilipo kitovu cha Afrika, kwa maana ya katikati kabisa mwa bara la Afrika kwa vipimo vya kijiografia. Vyakula tunavyoviandaa na kuvipika kwa kiasi kikubwa ni vya asili ya Kitanzania na Kiafrika, ambavyo vimekuwa vikipendwa sana na wateja wetu wa ndani ya nchi na watalii wanaotoka nje ya nchi. Ndio maana African Kitchen kwa Kiswahili chake ni jiko la Kiafrika. Mwisho, turudie kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassani kwa kuendelea kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji nchini. Alifungua nchi kwa kuitangaza kupitia Royal Tour, watalii wanakuja, tunapata riziki na tunatoa ajira kwa Watanzania wengine. Shukrani pia kwa mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa John Mongella na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Saidi Mtanda kwa kuendelea kusimamia vizuri amani ya jiji la Arusha, maana penye amani kila jambo jema hufanikiwa.
Ni kwa nini Korumba? Korumba ndiye tuliona anafaa ubora na uweledi wake wa kuweza kuyatangaza haswa katika mkoa wetu wa utalii wa Arusha. Korumba si mchezo. Korumba ni kati ya waandishi wa habari ambao si mkoa huu wa Arusha tu, hata Tanzania nzima ameonyesha uwezo wake, uweledi wake na upeo wake wa kuweza kuyafanya haya, na ndiyo maana sisi tukaamua kumchagua Korumba awe balozi wetu wa African Kitchen. African Kitchen ni sehemu ambayo tuko India Street, center ya mji ambao ni mji wa utalii wa Afrika, kitovu cha Afrika. Kwa hiyo tunachofanya sisi, tuliamua kuchagua mtu mwenye uwezo wa kuweza kufanya naye kazi, na ndiyo maana tumeamua sisi awe balozi wetu.
Ofa, Korumba atapewa ofa ya kupata chakula cha mchana na chai asubuhi bure akiwa African Kitchen. Korumba atapatiwa fedha ya mafuta ya kwenye gari yake kwa siku zote atakazokuwa anafika African Kitchen kula chakula. Korumba atapewa ofa ya kula chakula na marafiki zake wasiozidi watatu kwa siku. Korumba atapatiwa pesa ya bando la kila mwezi kwa mtandao wa simu anayoitumia. Korumba atapewa coupon 10 maalum kwa mwezi anazoweza kuamua ampatie nani yale chakula African Kitchen. Endelea. Mkataba huu unaambatana na pesa taslim ambazo ni makubaliano kati ya pande zote mbili.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na uwezo wa kulifanikisha hili. Binafsi yangu mimi niseme kitu kimoja tu kwamba nimeendelea kumuona Mungu akifanya miujiza sana katika maisha yangu. Sana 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 sana. Miongoni mwa sifa ambazo wamezieleza hapa ndugu zetu wa African Kitchen, kuziona kwamba mimi ninazo za kuwa balozi wao, za kuwa nembo wa bidhaa zao, wa kuwa sehemu ya kuwatangaza wao. Waandishi wa habari Arusha wako wengi sana, Tanzania wako wengi sana. Huenda mimi hata sina miaka 3 kwenye hii tasnia, lakini wao wameona kwamba nastahili kuwa mbele ya wengine katika kulifanya jambo hili. Niwashukuru sana, lakini pia nishukuru wale wote ambao siku zote wamekuwa sehemu ya mafanikio kwenye safari yangu kuanzia nimeletwa duniani, ikiwemo wazazi wangu, hasa mzazi wangu ambaye ni mamangu ambaye amebakia peke yake, ndugu jamaa na marafiki, familia yangu. Haya ni mafanikio makubwa kwa tasnia ya habari. Tumezoea mabalozi wanapewaga wasanii, waigizaji, watu fulani maarufu, lakini sasa tunapoona waandishi wa habari wanathaminika na kupewa ubalozi wa vitu kama hivi ambao ni sehemu ya field zao, kwa sababu wakati tuko chuoni tunafahamu tulikuwa tunafundishwa masuala ya marketing, tunafundishwa masuala ya mahusiano ya umma ambayo sasa tunakuja kuyatimiza kwa vitendo tukipata nafasi kama hizi. Kwa hiyo naamini nitaenda kuonyesha kile ambacho mnakiamini kutoka kwangu kwa kupata mara mbili ya kile ambacho mlikuwa mnakifikiria. Lakini mchakato wa African Kitchen kufanya biashara hadi imefikia hatua hii unachagizwa na vitu vingi sana ambavyo tukiacha kuviongea kwa siku ya leo tutakuwa hatujaitendea haki michakato hiyo, na mimi kama msemaji sitaki kuingia kwenye makosa hayo ya kutokulisema hili. African Kitchen hii, wakati mimi naingia nayo mkataba nilitafuta kidogo, lazima niligoogle. Niliweza kuifuatilia na kufahamu kwamba ni uwekezaji wa Watanzania wazawa ambao wao wameweka mtaji wao hapa mamilioni ya fedha kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania na wageni ambao ni watalii. Na mchakato wote wa mtu kuwekeza katika biashara unaanza na mazingira mazuri ambayo yanawekwa na serikali. Kwa hiyo uwepo wa mazingira mazuri ambayo yamewekwa na serikali hasa ya hivi sasa ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassani, naweza kuthubutu kusema kwamba ndio uliopelekea hawa wawekezaji kuwa na ujasiri leo hii wa kufanya hichi tunachokiona na kufanya biashara. Zamani sisi tunakumbuka, waandishi wa habari ni mashahidi, ulikuwa ukienda hata kuchukua tangazo kwa mdau, anakuambia bana, mimi napenda sana kutangaza, lakini nikitangaza nikajiweka wazi naweza nikaja hapo kukadiriwa na TRA mapato makubwa sana nikashindwa kulipa kwa maana ya kodi. Lakini leo hii wafanyabiashara kama hawa wana ujasiri wa kuwatumia waandishi wa habari na vyombo vya habari kujitangaza wako wapi na wakataka watangazwe ili watu waje wapate huduma zao, kwa sababu wanaamini chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu hakuna uonevu wa aina yoyote katika masuala ya biashara na mitaji yao iko salama hata kama wataitangaza na kuiweka wazi. Kwa hiyo ni jambo la kuipongeza sana serikali. Lakini hawa kwenye huduma walizozieleza wanazitoa hapa, wanatoa pia huduma ya vyakula na vinywaji kwa watalii. Na bila uwepo wa mazingira wezeshi ya sekta ya utalii, hamna mtalii ambaye utaweza kumuona Tanzania akija kutalii. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassani kafanya kazi kubwa sana, ameanza kuongoza awamu ya sita, hasa kwenye vitu vikubwa viwili. Cha kwanza ni uwepo wa Royal Tour ambayo bado haijazinduliwa filamu yake, lakini tumeona matunda kwamba hawa wanakiri kwamba watalii wanakuja na wanapata chakula hapa. Tafsiri yake, yale matangazo ya awali yamewavutia hawa watu kufika katika nchi yetu. Lakini pia kuna fedha ambazo zimetokana na Uviko 19 ambazo tunaziita kwamba ni fedha za kuchochea maendeleo, ambapo tulipata mkopo wa trilioni 1.3 kutoka kwenye Benki ya Dunia, na hii ilikuwa ni utashi wa Mheshimiwa Rais. Kuna nchi ambazo zilipewa fedha hizi kama mkopo kwa ajili ya kupambana na maradhi haya ya corona, lakini wakaamua kuwagaia wananchi wao huku wakiwaambia wasitoke nje kwenda kutafuta. Hizo fedha wakazitumia karibia zote zikawa zimeisha. Kuna wengine pia waliomba fedha hizi wakazipeleka kwenye vifaa tiba zikiwemo barakoa na sanitizer. Mwisho wa siku fedha hizo zikaisha, wananchi wana maisha magumu kutokana na kwamba uzalishaji kwa kiasi kikubwa katika dunia umeshuka chini kutokana na janga hili la corona. Lakini Mheshimiwa Samia Suluhu Hassani, rais wetu huyu mpendwa, tunamuongelea hapa kwa sababu kwa utashi wake fedha hizi alizipeleka kwenye miradi mbalimbali ikiwemo ya ujenzi wa madarasa, ujenzi wa vituo vya afya, ujenzi wa visima vya maji, akaongeza pia vituo vya upimaji na utoaji wa majibu ya corona. Lakini pia kama haitoshi, kupitia mzunguko huo huo wa fedha hizo umepelekea watu wengi kupata ajira viwandani. Watu wameuza sana bidhaa za ujenzi.
Wananchi wa Tanzania wengi wamefanya kazi, wamepata kipato, ambapo fedha hizo sasa zimerudi katika mzunguko wa maisha ya kawaida ya Mtanzania. Tangia tumepata uhuru, labda huu mwezi wa kwanza wa mwaka huu unaweza kuwa ni wa tofauti na miezi ya kwanza mingine iliyowahi kutokea. Mzunguko wa fedha upo, ndio maana hawa wafanyabiashara leo hii wana ujasiri wa kuendelea kutangaza. Watu waga wanaanza kutangaza kuanzia mwezi wa 4, wa 6 huko wameshavuna mazao, lakini huu ni mwezi wa kwanza, watu wanatangaza kwa sababu mzunguko wa fedha wanauona, kwa sababu wana uhakika watu wapo wana fedha ambao inatakiwa wafike hapa na kupata chakula. Kwa hiyo ni jambo la busara ambalo hatupaswi kuacha kumpongeza Mheshimiwa Rais, hasa katika hawa wadau ambao wanahusika na masuala ya utalii kwa namna moja au nyingine, kujihusisha na biashara hizi za COVID kwenda kwenye maendeleo. Ni mawazo ambayo yamejaa upendo mkubwa sana kwa maisha ya Watanzania na ni mawazo ya hekima. Philosophy ni neno la Kigiriki ambalo lina maneno mawili yaliyounganika, love and wisdom, kwa maana ya philosophy likiwa limekamilika. Kuna kitu kinaitwa PhD au doctorate ya heshima, doctor ya heshima ile. Dokta ya heshima huwa ni inatolewa kwa watu ambao vyuo na taasisi za elimu ya juu zimewatathmini na kuona katika jamii yao, katika maisha ya watu wamefanya hivyo vitu, kwa maana wamewasaidia watu katika maisha yao katika upendo na kupitia hekima yao wameweza kurahisisha au kusaidia maisha ya watu. Mimi nitoe kama wito au rai kwa taasisi zetu za elimu ya juu hasa za ndani ya nchi, tusichelewe kuiona hii dhahabu ambayo ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye yeye ndo anawapa jeuri hata African Kitchen leo hii kuwa majasiri na kunifanya mimi kuwa balozi wa kutangaza biashara zao, kwa sababu faida, japokuwa tupo katika janga hili la corona ambalo ni COVID. Sasa Mheshimiwa Rais kama alifanya maamuzi ya busara kuchukua hizo fedha na kuziingiza katika mzunguko na watu wamefanikiwa katika maisha, maisha yamerudi kama kawaida, tunaishi tukiwa vizuri kwa maana ya kipato na mzunguko wa fedha huko vizuri, na kila mmoja anakiri hilo, wafanye mchakato wa kumpatia PhD ya heshima, kwa maana udaktari wa philosophy wa heshima, kwa maamuzi yake yaliyojaa upendo na hekima ambayo hakuna hata mtu mmoja ambaye anashaka juu ya hilo. Wakifanya hivyo hawatakuwa wamempendelea, wakifanya hivyo hawatakuwa wamemuogopa, ila watakuwa wamemtendea haki zaidi na watabarikiwa sana na Mwenyezi Mungu. Kwa kuwa mwaka 2008 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Kikwete alienda kupata hiyo PhD ya heshima nchini Kenya, wakati Tanzania tuna taasisi za elimu ya juu ambazo zilikuja kuona umuhimu wa kumpatia baada ya Wakenya kufanya hivyo. Sasa isijirudie kwa Mheshimiwa Samia kwa sababu tayari ana sifa na vigezo hivyo. Naamini pia labda michakato hiyo inaendelea, isije ikaonekana mimi ndo nimependekeza ikawa hivyo, lakini kwa haya mazuri hakuna mtu ambaye hawezi kuona.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali au shule ya msingi darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Kadhalika wanapokea watoto wanaohamia kwa shule ya awali na msingi. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu tatu. Watoto wote kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba wanafundishwa kompyuta, na ndani ya miezi 6 tu mtoto wako atakuwa mahiri katika kuzungumza lugha ya Kiingereza ufasaha kama kazaliwa Ulaya pamoja na kukiandika. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Panda gari za Mbagala Mvuti, teremkia Msongola Magengeni au Ungindoni, waulize vijana wa bodaboda watakuleta mpaka shuleni. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 010377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.